Guys, karibuni tena kwenye chaneli yangu na leo nimewaletea jinsi ya kutengeneza ubuyu mrahisi sana, wala hauhitaji ujuzi wa aina yoyote. Please kama huja subscribe, please subscribe na usisahau kulike na kucomment. Kwenye ubuyu tutahitaji paprika vijiko 2, unga wa ubuyu kikombe kimoja, vanilla essence au unaweza kutumia essence yoyote, sukari vikombe 4, rangi ya chakula na nimetumia mimi nyekundu, ubuyu mtupu, ubuyu ambaye hauna ladha yoyote. Na tutaanza kupika na nitachukua maji vikombe 3, paprika yangu, na we unaweza usiweke au unaweza uweke kidogo au uzidishe, ina depend na wewe unapendaje. Na nitachukua food color kijiko kimoja nitaweka, alafu kisha nitachanganya zote kwa pamoja. Na hapa bado sijawasha jiko langu, na changanya tu maji changanyike na viungo. Alafu baada ya hapo sasa nitaweka sukari yangu, na baada ya hapo nitawasha jiko. Nikishaweka tu sukari hivi nitakuwa nimeshawasha jiko na nitakoroga vizuri ili ijichanganye vizuri maji pamoja na sukari. Alafu kwa muda takriban dakika 10 au 5, inategemea na moto wako, shira yako itakuwa hivi, itakuwa imetoa mapovu madogo madogo na itakuwa imeshikana. Na ukitaka kujua shira yako iko tayari, utashika vizuri, yani utashika kidogo tu kama unaonja, na kama inanata basi shira yako iko tayari, na kama haijanata basi shira yako bado. Na kwenye ubuyu hutakiwi kupika shira sana, ukipika shira sana ubuyu wako utakuwa mgumu. Kwa hiyo mimi nimeona shira yangu bado, nasubiria tu ianze kunata, na ikishanata tu itakuwa tayari. Na nitashika tena baada ya dakika 3, nimeona shira yangu iko tayari, inanata vizuri, iko tayari, na nitazima sasa jiko langu. Alafu baada ya hapo nitaweka vanilla essence, na nimeweka vanilla ya mwisho, manake vanilla hutakiwi kupika. Ukipika vanilla na kwenye moto hivyo, kama sukari yangu ina moto na nikiweka vanilla, utasikia tu harufu mara moja, alafu baada ya hapo utasikia harufu tena. Sasa nitachukua bakuli lenye nafasi, alafu nitaweka sukari yangu na nitachanganya vizuri, na hapo unatakiwa kuwa mwepesi, la sivyo sukari itashika chini. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mwepesi kwenye kuchanganya, uchanganye vizuri, alafu uendelee kuchanganya mpaka ifichike hiyo nyeupe. Haitaweza kufichika yote, lakini angalau itakuwa imekolea rangi ubuyu wako. So nitaendelea kuchanganya vizuri ubuyu wangu pamoja na sukari, alafu baada ya hapa nitaweka unga wa ubuyu ule tulioutaja. Nitaweka kidogo kidogo, sitaweka kikombe kimoja yote kwa mara moja. Kwa hiyo nitachanganya vizuri. Yes, nitaendelea kuchanganya vizuri, alafu nitaweka tena unga wangu wa ubuyu, na nimetumia unga wa ubuyu takriban kikombe kimoja, na nitachanganya vizuri mpaka zote sasa sukari pamoja na unga wa ubuyu uchanganyike, na nitamalizia sukari yangu, sitaki sukari iende hasara. So nitaendelea kukoroga vizuri, na hapo unatakiwa mkono wako uwe mwepesi, ukoroge vizuri ili upande zote na ubuyu wote uweze kushika upande wote. Na baada ya hapo ubuyu wangu bado ni mbichi mbichi, yani hujakauka vizuri, kwa hiyo nitaweka sehemu ya nafasi ili uweze kukauka. Na nimehamishia kwenye sufuria hapo kama mnavyoona, nimehamishia tu kwenye sufuria mara moja ili sukari ambayo iliyobaki kwenye sufuria isiende bure. Na baada ya hapo ubuyu wetu uko tayari kwa ajili ya kuliwa. Unaweza usubirie ikauke au unaweza ule hivyo hivyo. Na ubuyu huu ni mtamu sana, especially huu unaweka pilipili, unasikia ladha vizuri sana, una enjoy ubuyu wako na unakuwa mtamu sana. Hapa navyoongea mate yananitoka. So please kama umeenjoy, subscribe na asante kwa kutazama.